Sasa wakazi wa kijiji kimoja cha Murpus katika kaunti hiyo wamechangamka sana baada ya kupata maji katika eneo hilo kame ambalo limesahaulika kwa miongo mingi. Wakazi hao wamekuwa wakitembea umbali wa zaidi ya kilomita 30 kusaka bidhaa hiyo adimu. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Oscar Kakai, anatupa picha kamili. Hii ni baada ya shirika la KVDA kupeleka huko maji.
Pokot Magharibi ina sehemu mbili tofauti, ambapo sehemu ama eneo la Pokot Kusini ni eneo ambalo mvua hunyesha na mazao hukuzwa kwa wingi, lakini kuna eneo lingine kama la Pokot Kaskazini na Pokot ya Kati ambapo watu huumia kutokana na kiangazi na ukame ambao hushamiri kila uchao. Lakini leo nilipata fursa ya kutembelea eneo la Murpus.
Sasa tulikuwa tunahangaika mambo ya maji, alikuwa tunaenda mbali. Alafu saa hii amesaidia sisi kweli. Alafu tunafurahi, Mungu ndio ametenda hii mema, ndio tupate maji karibu, ndio mbuzi na ng'ombe na watoto naye amepata maji karibu. Haiteseki kwa maji. Alikuwa wakati mwingine alikuwa anatokea shule na maji. Sasa anakuja nini asubuhi ama jioni analeta majerakan. Hasa watoto wetu walikuwa wameumia sana. Na tunalima sasa manini mamboga. Tunafurahi kwa sababu tunakula kila wakati.
Kuna mashule walikuwa na borehole na zote zimeharibika, ya Sereto na ya Murpus, saizi wanakuja hapa na hii community imefaidika. Hii maji ya hii miradi ya Kapsanayan iko na maji mengi na iko fresh, so hata wamama wa kikundi, kuna vikundi wa mama wako hapa wamepata kujipatia shamba kidogo kidogo ya mboga, so wanakula sasa mboga fresh, na hii maji imesaidia wakaaji wa hapa sana.
We have completed about 32 water programs, and the government has just approved an additional 8 projects to be implemented in the entire West Pokot County. And the total amount that we have already invested is about 800 million, and it will go a long way because all of us are aware that West Pokot, Samburu, Turkana are arid and semi-arid counties, which are highly impacted by drought most of the times and the better part of the year.
Tangu dunia iumbwe, kijiji hiki cha mashinani kimekuwa kikishuhudia uhaba wa maji, huku wakazi wakilazimika kutembea mwendo mrefu ili kupata bidhaa hii adimu. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo hili la Murpus, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.